Zote za kueleza pale tunapoona kwamba mambo hayaendi vizuri, tutaeleza ili watu wajirudi, ili jamii ijirudi, ili tuende mstari pamoja. Na sisi wenyewe wazee tuna mtihani mkubwa. Unapotangaza jambo kwamba wewe ndio mshauri, wewe ndio msaidizi, halafu kaenda kinyume, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo sisi na sisi wazee tunayo kazi kubwa ya kuona kwamba yale tunayozungumza tunayaishi. Hizo salamu zetu kwa wazee wote, niwatakie afya njema. Wale ambao afya zao zinatetereka, basi tumwombe Mwenyezi Mungu aweze kuzinusuru warudi katika hali yao. Lakini washukuru sana madaktari na walezi wote wa wazee na makundi ya wazee kwa kuwatizama kwa ukaribu wazee. Mkiwatunza wazee mnajiwekea thawabu mbinguni, Mungu atawabariki. Maandiko yanasema, wala sio mimi. Lakini salamu nyingine kwa upande wa mkoa wa Dodoma tumpe mama yetu wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, ambaye ametuheshimisha sana. Amekuja na salamu inayosema Dodoma fahari ya Watanzania. Ni kweli ameitangaza Dodoma vizuri, na wengine wamepotosha kwamba Dodoma ni pakame, hapafai kuishi. Lakini mimi wakati niko mstahiki meya hapa wa manispaa ya Dodoma, ilikuwa manispaa ya Dodoma, sasa ni jiji, niliwahi kuzungumza na wenzetu wataalamu wa kilimo kutoka Israel, nikawaomba wapite kwenye manispaa ya Dodoma, ilikuwa manispaa ya Dodoma, waangalie ni maeneo gani tunaweza tukashirikiana. Waliporudi wakaniambia, unasemaje pakame? Hapa ni paradise, hapa ni paradiso. Na unaweza kuona maajabu Dodoma kwamba wakati wa kiangazi ni wakati wa kiangazi. Hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Wakati wa mvua zikianza siku 5 tu Dodoma, sio Dodoma ilikuwa kiangazi. Hayo ni maajabu ya Mungu. Kwa hiyo mkuu wa mkoa amekuwa akitoa hiyo fikra potofu kwamba Dodoma ni pakame, hapastahili kuishi. Panakuwaje pakame? Dodoma inatoa zao la zabibu mara mbili kwa mwaka. Hakuna nchi nyingine yoyote duniani isipokuwa na kuna kanchi kamoja tu, sio South America, kama tuko mbili duniani ambao tunatoa mazao mara mbili, hakuna tena. Alafu nasema Dodoma haifai? Hapana. Na sisi wazee tunaungana mkuu wa mkoa kwamba Dodoma ni mahali pazuri, tunawakaribisha wote. Wenyeji wa hapa ni watu wa amani na watu wanaopenda watu. Lakini pamoja na yeye nisiache kuwapa pia heshima na salamu kwa wakuu wetu wa wilaya, waheshimiwa wabunge wote, na mkoa wa Dodoma umebarikiwa, ndani ya wabunge tuna mawaziri kama wanne. Mungu awabariki viongozi wetu, waitumikie taifa, lakini waitumikie Dodoma katika maeneo yao. Lakini mwisho katika salamu zetu za makundi hayo, basi wana Dodoma wote, sisi wazee tunawatakia kila laheri. Wanasema mcheza kwao hutuzwa. Sisi lazima tuwe watu wa kwanza kama wana Dodoma kutunza Dodoma yetu, mazingira yetu, maisha yetu, kuifanya Dodoma iwe salama, na hivyo kuwakaribisha wageni mbalimbali wakiwemo wawekezaji. Lakini basi katika salamu zangu pia nilikuwa naomba nichukue nafasi hii kuwafahamisha kwamba wazee wanaume mkoa wa Dodoma hawajakaa hivi tu kwa kupiga soga. Tunayo mambo ambayo nilifikiri leo niwashirikishe waandishi wa habari na Watanzania wajue kwamba Dodoma wazee wanaume wameamua kushiriki kwenye ujenzi wa taifa. Tumezungumza na wenzetu wa bonde la Ruvu Wami, wametupa eneo la kutosha tufanye miradi mikubwa mitatu. Mradi wa kwanza ni ufugaji wa nyuki. Mradi wa pili ni uvunaji wa nyasi. Katika kuyaweka mazingira mazuri ya bonde na nyasi ziko za kutosha katika eneo tulilopewa, tutavuna nyasi ambazo kwa hakika kuna wafugaji tutategemeana. Maana hata maandiko yanasema tumewapeni karama mbalimbali ili muishi kwa kutegemeana. Na sasa na sisi tunaona kabisa kwamba tukipata zile nyasi basi wafugaji watatuunga mkono katika kufanya chama cha wazee kiendelee kutimiza majukumu yake.
Lakini pia suala la mazingira, tunahitajika kupanda miti ya kutosha kwenye eneo hilo, lakini miti ambayo inashabihiana na hali halisi ya kutunza vyanzo vya maji. Kwa hilo wataalamu tunashirikiana na wenyewe watu wa bonde pamoja na TFS na mamlaka nyingine ambazo tunashirikiana nazo. Tumshukuru sana mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya kwa kushirikiana nasi vizuri katika mpango hii inayoendelea. Lakini jambo jingine, wazee pia tumeamua kwa dhati kujikita katika miradi ya mazingira. Kwa hiyo tunafanya mazungumzo na taasisi mbalimbali ili kuona kwamba tunashiriki kikamilifu kama makundi mengine yalivyo kuyatunza mazingira ya makao yetu makuu, mkoa wetu wa Dodoma, taifa kwa ujumla. Lakini jambo jingine kubwa kabisa, baba wa taifa alituachia, alifanya tafiti zake na serikali yake, akagundua kwamba Watanzania walio wengi tunaishi kwa kilimo. Na ukitizama pia kilimo, zamani tulikuwa tunafikiri kilimo kwa ajili ya kula. Sasa kilimo ni uchumi, ni uti wetu wa mgongo wa uchumi wetu. Kilimo ni biashara. Kilimo kinatoa majibu yote. Viwanda vyote sasa vinataraji, sio vinataraji, vinategemea mazao mbalimbali kwa ajili ya kulifanya taifa la Mungu liishi vizuri. Kwa hiyo kilimo ni kila kitu. Kwa hiyo wazee tunajikita kwenye kilimo na tunafanya mazungumzo na taasisi mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Kule Italia katika mji wa Rome tunafanya mazungumzo, ikiwezekana tushirikiane nao katika kuhakikisha kwamba na sisi wazee tunashiriki kwenye swala la kilimo. Basi katika salamu zetu tuseme tu kwamba sisi tunawatakia kila la heri watu wote, na rai yetu kubwa, tunakwenda kwenye uchaguzi mwaka kesho. Sisi wazee wanaume kwanza tutashiriki kikamilifu, lakini tunaliasa taifa na tunawaomba wote wanasiasa wa vyama vyote watakaoingia kwenye kinyang'anyiro, tunawaomba waonyeshe sura ya taifa letu lenye amani, sura ya taifa letu lenye upendo, kwamba isitokee kwa sababu ya uchaguzi watu wakavunja amani, watu wakavunja na heshima, watu wakaleta mafarakano. Sisi wazee tungefurahi kuona kwamba kwa kupitia vyombo vyetu vya dini ambavyo wameafikiana viongozi wetu maridhiano, kwa kupitia sheria zetu na katiba yetu, niamini sisi wazee tuamini kwamba uchaguzi wa mwaka kesho ni uchaguzi wa muhimu sana kwetu, kwa sababu tukifanya vibaya hata maendeleo yetu na hata nguvu na hekima za Mheshimiwa Rais alizozitumia zinaweza zikaporomoka. Hatuna sababu ya kufika huko. Tuna kila sababu na Mungu atatulinda kama sisi tutashiriki kikamilifu kufanya uchaguzi wa mwaka kesho kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka kesho kuwa uchaguzi wa haki, wa amani na uhuru, na hii inawezekana. Kama mambo mengine yaliwezekana, kwa nini hili lisiwezekane? Wahenga wanasema kama wale wanaume na wanawake waliweza, kwa nini sisi tushindwe? Maneno ya Kilatini wanasema quot erunt hi, petuerunt he, quare non ego. If those men and women could do it, why not us? Kwa hiyo taifa letu lazima liwaonyeshe walimwengu kwamba hayo mambo yote tunayaweza, na chini ya uvuli wake Mwenyezi Mungu hatuna sababu ya kushindwa. Kwa hiyo waandishi wa habari, watangazaji wa television na radio, niwashukuruni sana, na kama mtakuwa na maswali basi nitakuwa tayari kuyajibu, na bahati nzuri niko na safu hapa ya viongozi wenzangu, hakuna itakaloharibika. Naomba niwashukuruni sana. Tupeleke mbele uzalendo kwa taifa letu, yote yanawezekana kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Asanteni kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante.
Ndugu zangu, taratibu kama ambavyo tulikuwa tumeanza na mwenyekiti